I want to repeat it today. Umekataa kutusikiza, umetudharau, na saa hii vile umeengineer kuleta impeachment motion ya speaker wa Machakos County. Next week I have said it and I'm repeating it again. I will sponsor an impeachment motion against you whether you want it or not. You can use, unaweza kutumia ile pesa umeiba ununue ma MCAs, but I can assure you, speaker wa Machakos County kwa sababu ya kufanya kazi yake, she is going nowhere.
Wish to bring to the attention to the members of public about disappearance of one of our colleagues, Honorable Dominic Maitha Ndonye, MCA Muthwani Ward, whom from yesterday his whereabouts have not been known where he is. And owing to the fact that last week he spoke heavily concerning the issue of impeachment of our governor of Machakos. And for the last 15 hours, Mheshimiwa has been missing. His family and friends have not been able to trace him. His two phones are off. And we wish to appeal to the members of public and the security agencies to help fast track and establish where Honorable Maitha is. And also we want to make an appeal to the government of Machakos to also tell us where Mheshimiwa could be, because there has been a lot of tension because of the ongoing issue of Speaker of the Assembly impeachment. And we might disagree politically, but will not agree with any intimidation on any of our members, because we represent the people and we are speaking for the people. So we want to make a demand that whoever could be holding the honorable member, they release them with immediate effect within the next 5 hours. We are going to follow up, and we want to demand justice for Mheshimiwa Maitha. Thank you.
Naitwa John Maitha from kutoka Ngerani, Kamuthanga sublocation, Kiumoni village. Kulikuwa jana asubuhi. Mimi ndio baba ya Dominic Maitha. Nimekuja hapa tangu jana, nilikuwa na yeye na akaniambia anaenda kazi. Sini hapa Machakos kwa mbunge. Na tangu asubuhi ndio nikapata ripoti yeye hajafika, anatafutwa nyumbani. Sasa ameenda wapi? Nikaonelea ile njia fupi, wacha nikuje kwa serikali. Nimepiga ripoti kwa wale wanajua mahali yeye iko, wanirudishie mtoto wangu.
Mlikuwa mmepanga.
Alikuwa ananiambia atakuja kulala huko ndo amkie kwa mbunge, lakini hakuja. Na kwa njia ya rahisi, wale wamemshika, sina utu na mtu, muachilieni akuje nyumbani.
Basi. Majina?
Majina ni Juliet Muthoni Ngari, bibi yake Mheshimiwa Maitha Muthwani Ward.
Tuambie nini ya jana.
Kwa saa hii jana mheshimiwa alitoka kwa nyumba around saa 1 kuelekea mbunge. Akapitia nyumbani Kaloleni, akafika mbunge. Later in the evening around 7:30 akanipigia simu. Akaniambia atalala nyumbani because atachelewa Machakos na the following day anatakikana Machakos mapema. So nikasema sawa. Around 10:30 we talked. Alikuwa within Machakos, hakuwa amefika nyumbani, but aliniambia tu bado analala nyumbani. Then in the morning around 9 nilimpigia simu kumjulia hali. Simu ikakuwa mteja. After some few minutes Mheshimiwa Mwonga wa Masinga Central akanipigia, akaniambia wanatafuta Dominic kwa zile simu wanajua, kama kuna namba nyingine naweza watumia wamutafute. Nikamwambia hizo namba zote nimepiga ziko mteja, lakini wacha nimtumie. Nilimtumia, wakaweza kupiga, wakasikia iko mteja. After that wakaniambia kwa mteja, nikamwambia sababu alikuwa amesema analala nyumbani, wacha nipige nyumbani Nisikie kama anaweza kuwa kwa nyumbani bado because kuna kuanga na shida ya network. Nilipiga nyumbani nikaweza kufahamishwa ya kwamba hakufika nyumbani. So I called Mwonga again, nikamwelezea mheshimiwa kulala nyumbani, kwa hivyo mtu anaweza fuatilia kutoka kwa wale watu walikuwa nao wajue vile alienda. Mpaka saa hizi tumekuwa tukimtafuta kwa simu na hapatikani. Tumeripoti and we are still continuing with the recording statements.
It is strange.
What is strange is that mimi sijaiona amepiga simu, amezima simu. Na kama simu inasimika, ako na simu tatu, kwa hivyo ziwezi simika zote. After maybe a 1 minute or 2 minutes atanipigia kama nimekuwa nimempigia. Na sasa nimekuwa nikimpigia from 10, 9 in the morning na hakuna simu yeyote imeonyesha signal that ameingia kwa network. So it is strange, si kawaida yake kuzima simu, hapana. Na kama kuna mahali anaenda huwa ananiambia. Haijai pita like 2 to an hour even kama hapatikani. It is the first time.
Kwa hivyo stress.
Mimi ningeomba serikali yetu ya Machakos ya gavana wetu Wavinya waweze kutusaidia kupata mahali Dominic yako, because kama mafamilia tumehuzunika. Nimetoka Utawala tangu asubuhi, nilipigia wazazi na tuko na wazazi hapa na kila mtu anataka kujua Dominic ako wapi. So tungeomba serikali ya Machakos kupitia kwa gavana wetu Wavinya Ndeti itusaidie kutafuta mheshimiwa mahali yako. Simu yake iko mteja, gari yake ipatikani, hakuna kitu tunapata yake. Vitu zote alitoka nazo jana kwa nyumba, hakuna kitu tumepata from morning.
Mmejaribu
Tumekunja police, we are the police. Jaribu kutrack, hakuna kitu tunapata.